Bismillahi rahmani rahim. Babu tasi wa thalathin, mlango wa 39. Aqsamu dua, vigao vya dua au vigao vya maombi. Wa qauluhu, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, waman adhallu mimman yad'u min dunillah, ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule anayeomba kinyume na Mwenyezi Mungu au yule anayemuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Man la yastajibu lahu ila yaumil qiyama, yule ambaye haweza kamjibu mpaka siku ya Kiyama. Wahum an duaihim ghafilun, nao kutokana na maombi yao au kutokana na dua zao hawazifahamu au hawajui. Wa idha hushira nnasu kanu lahum a'daan, na pindi watakapofufuliwa watu watakuwa kwao ni maadui. Wakanu biibadatihim kafirin, na watakuwa kutokana na ibada zao ni wenye kuzikataa. Wa qauluhu, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, amma yujibu almudtar, je, ni nani yule ambaye anayemjibu mwenye matatizo au mwenye shida? Idha daahu, pindi atakapomuomba. Wayakshifu sua, na anamuondolea mabaya au anamuondolea shida au mabalaa. Wayajalukum khulafaa al-ardh, na anawafanyeni kuwa ni viongozi katika ardhi. Ailahum maa Allah, je, ni Mwenyezi Mungu pamoja na miungu? Qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo sana mnakumbuka. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Waman adhallu, ai maana yake la ahadun ashaddu dhalala, hakuna yeyote aliyepotea zaidi. La yastajibu lahu, la yaqdiru ala ijabatihi, hana uwezo wa kumjibu. Bi'itai ma tuliba minhu, kwa kumpa kile kilichoombwa kwake. Fa idha hushira nnasu jumi'u liyaumi alqiyama, wamekusanywa kwa ajili ya siku ya Kiyama. Kanu, ai maana yake swaratil aliha, itakuwa miungu, allati yad'unaha, ambayo wanaiomba, min duni llahi, kinyume na Mwenyezi Mungu. Lahum a'daan, ai yatabarrauna, watajitenga, mimma daahum, kutokana na wale waliowaomba, wayuadunahum, na watawafanyia uadui. Kafirin jahidina liibada, wenye kuzikataa ibada. Man abaduhum, kwa wale wenye kuwaabudu. Amma yujibu, ai maana yake mani alladhi yujibu, nani ambaye anajibu. Almudtaru almakrubu, mwenye matatizo au mwenye shida au mwenye balaa. Alladhi waqaa fi shidda, ambaye ameangukia katika shida. Ghafilun la yash'uruna biduain, hawahisi kuombwa. Man daahum, kwa wale wenye kuwaomba. Liannahum, kwa sababu wao, imma amwatun, ima ni watu waliofariki, au jamadun, au vitu vigumu kama vile mawe au miti au masanamu au vinginevyo vinavyofanana na hivyo, au malaika au malaika, mushtaghiluna bima khuliqu lahu, wenye kujishughulisha na vile walivyoumbiwa kwavyo. Anasirul maudhu, vipengele vya mada. Aqsamu dua, vigao vya dua au vigao vya maombi. Yanqasimu duau ila qismain, inagawanyika dua katika sehemu mbili. Awalan, sehemu ya kwanza, duau mas'ala, dua ya maombi. Wa huwa talabu ma yanfa'u da'i, nayo ni kuomba kinachomnufaisha muombaji, min jalbi naf'i, katika kuleta manufaa au kuvuta manufaa, au daf'i dhur, au kuondosha madhara. Kama yad'u li talabi shifai, kama vile mwenye kuomba kupata kupona au kupata tiba, wanajahi, na kufaulu, warizqi, na riziki au kupata riziki, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Thaniyan, sehemu ya pili, duau ibada, dua ya ibada. Wa huwa ma la yatadhammanu sualan, nayo ni ile ambayo haifungamani na maombi, wa talaban, na kuomba, walakinahu ta'dhimin, lakini ndani yake inakutukuza, wa tahmid, na kushukuru au kuhimidi, wa dhikrullah, na kumtaja Mwenyezi Mungu.
Wa nauani mutalazimani, na aina mbili zinalazimika. Wahuma, nazo, ibadatun yanbaghi an takuna khalisatan lillahi, ibada inatakiwa iwe ni kwa ajili ya kumtakasa Mwenyezi Mungu mtukufu. Duaul awliyai wassalihina min a'mali ljahiliya, kuwaomba mawalii na watu wema ni miongoni mwa matendo ya zama za ujinga. Anna duaa as-salihina, hakika kuwaomba watu wema, al-amwatu, waliofariki, au al-ahyai al-ghaibina, au walio hai lakini hawapo, wal istighathati bihim, na kuomba kuokolewa na wao, ka ay yaqul, kama vile mtu kusema, ya sayyidi fulan, ewe bwana fulan, wa maulai fulan, na bwana fulan, khudh biyadi, nishike mkono, wa kun li kadha, na kuwa kwangu hivi, wada'i llahu li bikadha, na niombee kwa Mwenyezi Mungu kitu fulani, wa ana bika wa billahi, na mimi nakutegemea wewe na Mwenyezi Mungu, wa ghairu dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo, min kalimati shirk, miongoni mwa maneno ya ushirikina. Fahadha min a'mali aljahiliya, basi haya ni miongoni mwa matendo ya zama za ujinga. Walislamu bari'un minhu, na Uislamu uko mbali nayo. Walam ya'dhan bihi, na wala haujaruhusu. Bal haramahu, bali umeharamisha. Wa manaahu, na umekataa au umekataza. Wahadhara minhu, na umetahadharisha kufanya hivyo au kusema hivyo. Atharu duau ghairullah, athari za kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu au ubaya wa kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Awalan, kwanza, butulanu imanun, kubatilika imani. Man daa ghaira Allah, mwenye kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wa hubur a'malihi, na kuporomoka matendo yake. Thaniyan, pili, adamu ijaba, kutojibiwa, da'watahu, maombi yake, wa tahqiqi ma talabahu, na kuthibitika kila alichokiomba au kupata kila alichokiomba. Thalithan, tatu, ihanatul insani nafsahu, kuidhalilisha mwanadamu nafsi yake. Wadhalika biduaihi makhluqan mithlahu, naye ni kutokana na kukiomba kiumbe mfano wake. La yanfa'u, hakinufaishi, wala yadhuru, wala hakidhuru. Yattakhidhuhu maabudan, anakifanya kuwa ni chenye kuabudiwa, mutaan, chenye kutiiwa. Wa huwa makhluqun mithluhu, hali ya kuwa ni kiumbe mfano wake. Laisa lahu minal amri shay'in, hakina hicho kitu amri yoyote. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.